Ibada ya Kiislamu ama kuna swali kando na hiyo unataka kujua?
Niko na swali na wewe, na usinichukue kwa ubaya.
Uliza.
Kwanza tunapatia mwalimu hapa wa kusoma. Hebu tuanze 7 Mathayo 1. Mathayo 7:1 inasemaje?
Aha.
7:1.
Mathayo mtakatifu namna ilivyoandikwa, wala usiseme utachukuliwa vibaya, uliza swali yoyote.
Hakuna mtu yote hapo, usione kama hakuna mtu yote anakuchukulia ubaya.
Inasema
Hata uliza swali ile unaona linakukera zaidi, hakuna mtu yote anakuchukulia ubaya.
hivi, msihukumu msije mkahukumiwa, msihukumu msije mkahukumiwa nyinyi, kwa kuwa hukumu ile mhukumuyo ndiyo mtakayohukumiwa nayo, na kipimo kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa.
Aha. Ni maneno mazuri ya Yesu. Mungu. Aha.
Basi mbona wakitazama kibanzi kilicho ndani ya jicho la ndugu yako, na boriti iliyo ndani ya jicho lako mwenyewe uliangalii?
Borite. Ndio.
Ni swali hiyo.
Aha. Hilo umeielekeza kwangu kabisa. Hayo maneno ni ya Yesu na tunakubali 100%.
Haya, ni maneno ya Yesu.
Usihukumu kama huja, hebu nini? Usihukumu watu kama huja, usije kuhukumu.
Usije ukahukumiwa venye tunasali, si tuyuko hapo sana kupea Mathayo 6:5.
Haya.
6:5. Hii ya kuhukumu bado hujatoa hoja ndani yake.
Hajatoa bado.
Aya 6:5 Mathayo, nadhani ni 6:9 nataka.
Aha.
6:5. Tena msalipo msiwe kama wanafiki, kwa maana wao wapenda kusali hali wamesimama katika masinagogi na katika pembe za njia, ili waonekane na watu.
Aha. Haya.
Amin nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao.
Ulishamkopo.
Bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani, na ukisha kufunga mlango wako, usali mbele za Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujazi.
Swali sasa.
Haya.
Swali mada nimepata ilikuwa ni kusujudu. Kulingana na maandiko matakatifu, sisi tumeambiwa tena msalipo msiwe kama wanafiki, kwa maana wao hupenda kusali hali wamesimama katika masinagogi.
Ibada. Aha. Kabisa.
Sinagogi kulingana na mujibu wako ni msikiti, si ni kweli?
Si mjibu wangu kulingana na Biblia.
Biblia ni msikiti. Sasa si kulingana na Yesu venye ametufundisha, kakataa niingie kwa chumba changu.
Aha.
Maandiko haya tuweze futa mwalimu.
Aha. Hapo sasa.
Haya, swali lingine,
Hiyo ngoja kabla ya swali lingine hapo kuna kitu nataka tuelezane kidogo, tuichambue hizo maandiko umetoa, sawa?
hebu tuichambue.
Uko tayari?
Niko tayari?
Hebu anza ile ya kwanza.
Tumeanza 7:1 Mathayo, usihukumu.
7:1. Haya. Haya, soma.
Inasema msihukumu msije mkahukumiwa.
Sasa hiyo ni kweli. Yesu anasema msihukumu msije mkahukumiwa. Hiyo ni maneno ya kweli. Kuhukumu watu, yani kwa unahukumu watu msije ukakuja pia ukahukumiwa pia. Ni kweli. Ehe.
Wala si tujakuja kuhukumu, tumekuja kufundisha sisi.
Na hatujakuja kufanya hivyo hapa. Hatujakuja kuhukumu watu ama kuwakosoa watu, hiyo sio kazi yetu. Ehe, endelea.
Kwa kuwa hukumu ile mhukumuyo ndiyo mtakayohukumiwa, na kipimo kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa.
Ehe. Ehe.
Basi mbona waitazama kibanzi kilicho ndani ya jicho la ndugu yako,
Na sio kazi yangu hiyo, sijakuja kutazama kibanzi ambacho kiko katika jicho ya mtu mwingine, hapana. Na sio ndio kusudi
na boriti iliyo ndani ya jicho lako mwenyewe huliangalii?
hiyo, sijakuja kufanya hivyo. Ya kwangu mimi naangalia na yangu ninayajua, lakini sijakuja kuwakosoa watu, sijakuja kutoa boriti la mtu mwingine kwa macho, hapana. Sio kazi yangu. Kazi yangu hapa nimekuja kuhubiri tu na kupeana neno na kudhihirisha imani yangu. Yule atakubali imani yangu ni sawa, yule atakataa ni shauri yake. Hakuja hapa kulazimisha mtu kwanza, ama kumlazimisha mtu kitu, ama kumbebesha mtu. Nimekuja tu kuweka Uislamu wazi Nitoe zile misconception, misinterpretation ambazo watu wamefidiwa, ama ule vitu ambazo zile propaganda watu wamefidiwa kuhusu Uislamu. Ndio maana tumeiweka wazi Uislamu barabarani. Ende ile andiko la pili.
Andiko la pili linasema 6:5, tena msalipo usiwe kama wanafiki,
Na ni kweli watu wanaposali wasiwe kama wanafiki, hypocrites. Yesu anasema kweli, kuna watu wanasali lakini wanasali sala za kinafiki. Hiyo hamna tatizo, hiyo inajulikana. Kuna watu wakiingia kwa nyumba za ibada wanasali sala za kinafiki. Si kila mtu anakuwa muumini katika ile nyumba. Kuna watu wanakuja kwa ibada za kinafiki.
kwa maana wao wapenda kusali hali wamesimama. Wala sisi hatusali tukisimama, tunarukuu, tunasujudu katika masinagogi na katika pembe za njia, ili waonekane na watu.
Sisi hatusali, tunasimama, tunasujudu, tunafanya. Unaona sasa?
Amin nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao.
Sasa wale wana
Bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani.
Unaona sasa? Sisi hata Waislamu saa zingine Waislamu wakiwa wamechelewa kabisa, wamechelewa, anajua kabisa nimechelewa, anajua kuna chumba chake cha siri, atafanya ibada zake naende shughuli zake. Lazima Muislamu atafanya kama amechelewa. Hiyo hamna la tatizo. Lakini sasa hapo kwa hao hiyo sinagogi, mpe mic.
Haya, ninayo.
Wewe umekiri sinagogi ni nini?
Sinagogi ni msikiti wa Wayahudi kwa mujibu wa Biblia.
Kumbe wewe unangoja kidogo, ni msikiti wa na Yesu alikuwa
Wa Wayahudi. Yesu alikuwa Myahudi.
Myahudi. Kwa hivyo Wayahudi wewe unajua alijenga msikiti, na wewe unajua kweli au Mayahudi walikuwa ni Waislamu.
Wayahudi.
Kumbe wewe uko katika ile grupu ya kina nani wanaozungumziwa na Yesu?
Haya, wacha nikujibu mwalimu wangu kidogo tu, nakupa 28 Mathayo.
Wewe kumbe unajua msikiti, kumbe unajua msikiti ni kumbe unajua.
Ngoja nikujibu 28 Mathayo.
Na ndio unaona wewe umeitwa andiko le
Msikiti wa Wayahudi, wewe ni Mkamba, weka sera tu.
Wewe ni mtu wa nyumbani. Wewe ni ukuli ai? We Agripa. Ni ukuli ai?
Tena kuna andiko.
Yune etela chawe.
Ndio kuna andiko.
Ndumia andiko hizo.
Nzome 28:16 Mathayo.
Lakini nakuchanga kwa sababu hata tukiangalia Biblia si Wayahudi peke yao walijenga msikiti. Hata ukisoma Matendo ya Mitume 6:6-9.
Watu usomee.
Hebu soma hiyo.
28:16.
Si hata hapa kuna wacha waliojenga huu msikiti si Wasomali si Wasomali waliojenga huu msikiti. Kuna msikiti zingine hata ni za Wakikuyu wamejenga msikiti. Wanasali pale ndani ni Wakikuyu lakini ni Waislamu.
Na wale wanafunzi 11 wakaenda Galilaya mpaka mlima ule aliowaagiza Yesu. Nao walipomuona,
Matendo 6:9.
hii amesema tumsomee Mathayo 28:16.
Haya, msomee hiyo basi. Msomee.
Inasema, na wale wanafunzi 11 wakaenda Galilaya mpaka mlimani ule aliowaagiza Yesu. Nao walipomuona walimsujudia, lakini baadhi yao waliona shaka.
Aha.
Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na ardhini na duniani.
Aha. Aha.
Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaagiza, niliyowaamuru ninyi.
Aha. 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 Ampe. Aha.
Tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
Ah. Ampe Agripa.
Anayo.
Tabia
Mimi sikwambii wewe ndio umenukua andiko.
yue. Wacha tuongee Kiswahili. Maandiko
Hata ongea Kikamba pia ukitaka. Mix, hakuna shida.
Maandiko kwa mujibu wa maandiko matakatifu, nyinyi kwanza ni Waislamu, si ni kweli?
Ndio 100%, hakuna shida.
Unaamini Yesu?
Tena 100% ni ndugu yetu Muislamu, ni ndugu yetu tena, our brother, a Muslim brother.
Yesu ni Muislamu. Wewe umebatizwa.
Mimi sijabatizwa.
Kwa nini?
Kwa nini?
Unapinga hii andiko?
Ubatizo ni wa nini?
Sasa uliza Yesu, maandiko tafuta.
Ubatizo, ngoja kidogo, ngoja kidogo. Kwanza unajua umeulizwa kama nimebatizwa.
Nabatizwa kwa sababu ya nini? Kwanza ubatizo, hebu tueleze ubatizo una nini? Una faida gani?
Luka 1:5.
Haya, soma
Luka 1:5, kitabu ni cha Luka Mtakatifu namna ilivyoandikwa.
kidogo mwalimu, mpe ubatizo. Wewe unasema wewe umebatizwa kwanza,
Ndio
umebatizwa, wewe ubatizo umebatizwa kwa sababu ya nini?
maandiko itatuambia.
Oh, haya tuambie basi.
Tunasoma Biblia, tunasoma Biblia.
Ah, soma. Soma. Na Yesu, nauliza Yesu alibatizwa?
Yesu, maandiko tutajua.
Oh, Yesu alibatizwa. Haya, soma.
Haya, anza 20 na
Huu ubatizo tutaujua leo.
1:22.
Naona tumeingia kwa ubatizo tena.
Kitabu ni cha Luka Mtakatifu 1:22. Inasema hivi: alipotoka hali hawezi kusema nao, walitambua ya kuwa ameona maono ndani ya hekalu, naye alienda kuashiria akakaa bubu.
Ndio. Aha. Aha.
Ikawa siku za huduma yake zilipokuwa zimetimia, akaenda nyumbani kwake.
Eh. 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 Aha.
Hata baada ya siku zile mkewe Elisabeti alichukua mimba,
Ndio. Mm.
akatawa miezi 5, akisema, hivi ndivyo alivyonitendea Bwana katika siku zile alizoniangalia ili kuniondolea aibu yangu mbele ya watu.
Mm. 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 Ndio. Mm.
Amemiss kidogo, anasema wacha ikague vizuri, ndio hivyo.
Oh, roho imemtoka. Sasa boss, naona roho imetoka, roho ya maandiko anaikagua.
Anaikagua, anasema anaikagua kidogo.
Akiendelea kuikagua, hebu tutafute maandiko, tutafute maswali zingine hapa. Hebu mpe huyu mundu wa musie roho wa Ngai no kumie no zembie
Mondo wa Mosi.
Haya,
roho wa Ngai roho. Ah, habari yako mzee, karibu sana.
Mzuri. Ndugu Muislamu.
Leo nataka nipeane maswali leo kidogo, ndo muda pia.
Mimi sina swali.
Unataka kusilimu?
Sina swali.
Kusilimu ni bure, kuwa Muislamu maneno mangapi? Tunaenda msikitini saa hizi. Sisi hatubatizi ama tunaingiza watu kwenye maji, tunapea jina la Baba chubului, on the Son chubului, on the Holy Spirit chubului. Si hatufanyangi hivyo.
3:21. Andiko yangu iko 3:21.
Eh? Mzee anasemaje? Mzee?
Nasema hivi, sina swali.
Sema. Sasa kama una swali lolote, inaonekana umekuja kusilimu, sawa?
Yeah. Yes.
Eh?
Yo.
Takbir. Takbir. Hiyo thawabu naichukua leo.
Haya.
Sasa mzee, unaitwa nani majina kwa majina kabisa?
Majina yangu kabisa
Ile yanajulikana ya kitambulisho.
niko na majina tatu.
Aha.
Naitwa Jairu
Jairu
Alphonse Mterema.
Alphonse Mkerema.
Yeah.
Sasa leo kuanzia saa hizi unasilimu. Maneno yale utakayosema ndio yatakufanya unakuwa nani? Unakuwa Muislamu. Yale maneno nitakutamkishia saa hizi, sawa?
Sawa.
Sasa haya maneno nataka uyarudie. Shika kidole chako cha kulia.
Kulia.
Kidole chako cha kulia. Kidole chako cha kulia. Nataka tukusilimishe saa hizi. Nataka kila mtu aone vile mtu anaingia katika Uislamu. Sitaki watu waambiwe vitu ambazo Waislamu hawafanyi. Nataka muone, mshuhudie. Maneno yale atakayoyasema ndio inamfanya anakuwa Muislamu. Mzee, rudia maneno.
Yeah.
Sema bismi lahi rahman rahim ash hadu an la ilaha illa lahu wa ashhadu anna Muhammad rasulu lahi.
Bismi Lahi Rahman Rahim As Adu An La Laha Ila Lahu As Adu Anna Muhammad Rasulu Lahi.
Tayari ushakuwa Muislamu. Takbir, takbir. Wakristo, haleluya.
Amen.
God is good and all the time and all the time God is good.
All the time. God is good. God is good.
Ni kweli. Sasa haya maneno tayari ushasema ni maneno ya Kiarabu. Nataka sasa uyatamke kwa Kiswahili.
Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu mmoja ambaye ni Allah.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Bwana Mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu mmoja ambaye ni Allah.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nimekiri, nimeamini.
Nimekiri, nimeamini.
Takbir! Tayari ushakuwa Muislamu mzee.
Yeah.
Hivyo ndio mtu anaingia Uislamu. Kuna kitu yote umekufanyiwa? Watu wanaambiwa wangu ukitaka kuwa Muislamu unagongwa na mawe iliyooza vitu, kuna vitu propaganda tu, watu wanajaribu kunini Uislamu tu usionekane ni dini nzuri, lakini hiyo ni propaganda. Kuingia katika Uislamu ni hao maneno umesema, tayari ushakuwa Muislamu. Unajua kwa sababu ya nini?
Yeah.
Hebu msikilize Yesu anasema ni Yohana 15:3.